Watoto wa mjini wanasema mbea mpe chai ya bakuli maana ya moto. Kila akitaka kunywa anaungua, anaongeza neno. Akitaka kunywa anaungua, anaongeza neno mpaka akimaliza yeye keshayafikisha, anaaga, anaondoka. Ndugu zangu wa Kigogo, mimi niseme nimefarijika na umoja wa chama na serikali. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho nimefarijika nacho ni kwamba mmejipanga kutokana na watu walivyosoma huu utekelezaji wa ilani, kwamba mko makini na kazi zinafanyika. Ambacho sasa naenda kuomba kwenu, ushirikiano huu usiwe tu kwa kuwa sisi tumekuja, uendelee kama kawaida ya Kigogo mimi ninavyoifahamu. Mneki mimi kata nimelelewa hapa. Usinione hivi naijua hii siasa hii. Kigogo hii imenilea. Mimi Kigogo wakati niko mdogo ndio nilikuwa sekretari wa katibu wa CCM kata hii. Wakati huo mshahara wangu nilikuwa nalipwa shilingi 10,000. Nyingi. Ikifika mwisho wa mwezi mimi najidai. Shauri zenu. Kwa hiyo hapa walinilea vizuri sana. Na hii kata ninaijua vizuri. Wakisema ndio ndio, wakisema hapana hapana. Na ndio maana 2014 kuna jambo lilitokea hapa, wakasema hapana, ikawa hapana. Kwa maana hiyo nataka kuzungumza nini? Tunapoenda sasa, watu wanaenda kujiandaa na serikali za mitaa. Watakapoanza mchakato ule wa uchaguzi, tuheshimu maoni ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi vile watakavyochagua wao, na sisi tupite humo. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaitendea haki kata ya Kigogo na mwisho wa siku kwenda kukomboa ile mitaa iliyopotea. Lakini ndugu zangu, kampeni bado. Kampeni bado. Watu wanaanza kupiga majalamba. Watu wanaanza kutengeneza watu. Unajua wewe, wewe uchaguzi ujao, wewe unafaa kweli kweli. Wewe kiboko. Nani kakwambia uchaguzi tayari jamani? Tulichosema ile mitaa ambayo haina wawakilishi wetu wa Chama cha Mapinduzi, tuende tukafanye kampeni, sio za kumchagua mgombea sasa hivi kwamba wewe ndio unafaa kuwa mgombea. Kampeni yenyewe ni kwamba tuende tukafanye kazi za kijamii kwenye mashina na kule kwa wananchi, tukishirikiana na afisa mtendaji wa mtaa ule husika, tumpe ushirikiano kwa sababu anafanya kazi za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha sisi tunakwenda kushinda. Watu wameligeuza, wanasema tumeambiwa kwenye mitaa ile ambayo haina wagombea tuanze kuwatengeneza watu mapema. Sasa huyo huyo mmoja anamtengeneza namba 1, anaenda kumtengeneza namba 2, anamtengeneza namba 3. Mwisho wa siku sasa wote wamegongana. Anaanza kuogopa kivuli chake sasa. Akikiona anakimbia. Tusifikie huko. Wakati ukifika maelekezo yatashuka, tutaambizana, twendeni sasa kwenye kura za maoni, twendeni sasa tufanye uchaguzi, uteuzi ndio huu mliotuletea huyu, na sisi tumeheshimu maamuzi yenu, tumewaletea huyu. Mimi nafikiri hapo tutakwenda sawa. Uongo jamani? Kuliko saizi kutengeneza tofauti za sisi kwa sisi, zitatugharimu baadaye. Kesho kutwa tu tunaanza shughuli. Januari ndio inachungulia hapa. Panapo uhai mambo haya yanaanza kunukia. Tukianza kukosana sasa hivi tutafika kule tukiwa vipande vipande. Na nongo za Chama cha Mapinduzi bwana haziishi. Haziishi nongo za Chama cha Mapinduzi. Wagombea wanakuwaga hawana matatizo, wapambe. Mgombea wake sasa alimtukanaga, subiri na mimi nimkomeshe. Amekuwa mgombea wake huyo, sio wa Chama cha Mapinduzi. Nakumbuka siku ile aliniambia kwenda wewe. Haya sisi naibu meya alitokea pale Mzimuni. Chambuso anagombea na Mtoni anagombea. Mimi sasa nikawa timu Mtoni, wengine timu Chambuso. Tulivyoenda kwenye uchaguzi sisi tumepigwa. Tulivyopigwa tukawa wapole. Sasa wale watoto wa timu Chambuso wamekuja mpaka pale tulipo. Wanatuimbia sasa mtaondoka mmoja mmoja. Tukawaangalia wale watoto. Sasa tutaondoka mmoja mmoja hapa. Kwa kuwa nyie mmeshinda kwenye kura za maoni humu ndani. Mmoja akaenda kwenda kupigana, nikamwambia mkubwa mwenzangu ukipigana hapa utaonekana wewe huna maana. Waache watoto.
Sisi tutaona sisi na wao watakaoondoka mmoja mmoja, nani ataondoka mmoja mmoja? Umeona zile nongo zilivyokuwa mbaya? Sasa tukaenda hivyo na zile nongwa na zile tofauti, mwisho wa siku tumepoteza. Tutaondoka mmoja mmoja. Kwa hiyo tusifikie huko. Pale sasa hajakomesheka Chambuso, kimekomesheka Chama cha Mapinduzi. Leo hii Mzimuni pana mitihani. Hatuna diwani. Matokeo sasa tumebakia kama vile mtu umeng'atwa na nyigu tena kama unamkuta adui yako. Afisa mtendaji hata angekuwa mzuri vipi? So kafu huyo. Kafu huyo. Si yule diwani si kafu, ndio maana na yeye yani vile vile yani akija kama hivi Mneki huyo aondoke, aondoke. Kata moja tumeenda sisi. Unakumbuka Mneki? Ondoka naye huyo kafu. Jamani, ukafu wake unakujaje? Tu kwa sababu yule diwani aliyopo pale kafu. Lakini tumesahau kwamba sisi ndio tumewakabidhi yale mamlaka. Wale watu hawana ofisi, wanashindaje? Wanashindaje kama sio sisi wenyewe usaliti wetu? Tuache usaliti viongozi wa chama. Kama kuna kosa baya kwenye Chama cha Mapinduzi, usaliti. Na nyinyi ni mashahidi. Wasaliti wote yaliyowakuta mmejionea kwa macho. Mengine yamefunikwa. Tusiyafukue makaburi. Tutawakuta ndugu zetu bado hawajazikwa, hawajaoza. Twende tukafanye kazi za Chama cha Mapinduzi. Jingine ni utaratibu wa kadi zetu hizi. Tuendelee.